Nyingine iliyo njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda katuhifadhi mpaka tumekutanika tena katika siku hii ingine mpya. Basi kabla tujaendelea, wacha tukamshukuru Mwenyezi Mungu alafu tuendelee. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Imekupendeza na kuona ni vyema tukaamke tukiwa jinsi tulivyo hai Baba. Baba, nasi hatuna budi la kusema ni asante, kwa sababu sio kwa wema wetu ama utakatifu wetu, bali ni kwa rehema zako Baba na kwa huruma zako. Baba ni asante, tunakushukuru na tunajikabidhi kwako tena tunapoanza shughuli hii ya leo, tunapoanza kufundishana Baba. Baba, nakuomba ukatutumie Roho yako Mtakatifu, akatupatie roho ya kuelewa ili tukaweze kufuatanisha ama kujijua tuko wapi, ili tukaweze kujirekebisha, tukakuwa watu wa manufaa katika jamii zetu, katika wake zetu na hadi watoto wetu, na hata zaidi katika taifa letu Jehova. Baba, hizi vita zote ni ngumu sana kuvipigana kama hatujui mahali tupo. Basi tuwezeshe tukaelewe ni wapi, ili tukaweze kurekebisha na tukaweze kuenenda katika njia zako, ili tukaweze kuona mafanikio katika maisha yetu. Wewe ni Mungu mwanzilishi wa yote, wewe ni Mungu uliyetutuma katika hii dunia ili tukaweze kufaulu, tukaweze kuleta uwepo wako katika dunia hii yako Jehova. Baba, katika hizo shughuli zote tunakuhitaji. Peke yetu sisi tunajua hatuwezi, ndiposa tunaita nguvu zako zikatusaidie tukaweze kufaulu, tukafaulu kwa njia zako, ili jina lako likatukuzwe katika dunia hii. Baba, nakuomba kaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na tukufu ni kwako, ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Na basi leo tutaanza topic ingine mpya. Ni topic yenye inapaswa kuwa mrefu kidogo, lakini nitaifupisha juu sinaga information ya kutosha, lakini lazima nitakuja tuidiscuss kwa upana, manake ni vitu zinatu affect, ni vitu ambazo naziona kwa jamii zinaumiza watu wengi, na kunyamaza haisaidii. Lazima tuziongee tuweze kujua ni wapi na vipi tunaweza kusaidika, tukajitoe katika mashimo. Hivyo basi tutaongea sana, wacha tukaendelee. Topic yenyewe inasema the wounded warrior. Natumaini hapa tu nilikuja nikaelezea zile roli nne za mwanamume: mwanamume mfalme, mwanamume kielelezo ama kiongozi, mwanamume mpiganaji na mwanamume rafiki. Man the king, man the mentor, man the warrior and man the friend. Na katika ile pati ya warrior, hiyo nataka tuiongelee, the wounded warrior. Warrior ni nani? Warrior ni mwanamume baba ambaye tunaambua huyu baba kama ako na mavidonda ndani yake, hizi vidonda lazima atazi express. Na sometimes unakutaga wengine sio kupenda kwao, lakini kuna mavidonda ambavyo wako navyo ambavyo walivitoa makwao, na sasa wamekuwa wazazi, lakini hizi vidonda hazikupona. Hizi vidonda zitakuja zionekane, ama atakuja kupitisha hizi pain kwa watoto wake. Na sasa wakati anafanya hivyo huwa ni kuanguka, ama watoto anawaumiza. Na wakati mwingine hata baba hajui. Ni wengi meona mahali baba anaamua tu anapiga bibi, anaamua anapiga watoto, anaamua anatoroka, anaenda, anaamua tu anakuwa mlevi chakari. Unaona, wakati mwingine anaamua tu ako na familia lakini hatulii na familia yake, bado ako na wanawake wengine nje. Kwa ni ishara ya vidonda ndani yake. Hebu tuendelee. Life is full of battle and every warrior is going to sustain his share of injuries. Mbona maisha already tuna mapambano, na katika kila mapambano lazima kuna vitu zingine, yaani katika vita ukipigana na mtu si ati wewe utampiga, hapana, hata yeye atakupiga. Sasa wakati anakupiga inategemea hiyo ngumi imeanguka wapi ama imekupata wapi. Zingine ni za mdomo, zingine za macho, zingine za kichwa, zingine za tumbo. Kuna vita zingine utapigwa, zingine hautaumia, na zingine zitaweka maalama na zitakuaffect pengine hapo mbele yake. Some soldier incur one significant overpowering wounds, other receive numerous minor wounds, regardless of his past history or present circumstance. Every man has his glasses and broken bones, his crashes and broken bones. Yani katika maisha kila mtu akona mapambano yake aliyopambana. Maisha yenyewe tu kuzaliwa kuja kwa hii dunia ilikuwa already mapambano. Tulipambana huko kwa tumbo za mama zetu, ndio sisi tukatokea washindi na tukakuwa conceived. Kukuja tu kwa hii dunia already mama zetu waliumia, wakaumia sana, labor pains.
Ndio sisi tukapatikana. Tulikuja tukilia, watu ambao walikuwa wametuzunguka walikuwa wanafurahia. Shindwa, it's irony, mwenye anakuja analia, watu wenye wako kando wanashangilia. Ulikuwa unaambiwa karibu to the grey world, dunia ambayo ni mapambano, kukula ni mapambano, kuishi ni mapambano, kila kitu ni mapambano. Hivyo basi kama ulijipata katika familia yenye iko toxic, mara mingi kuna vita vinaanzaga tu mara ya kwanza ukikuja kwa hii dunia, vita vinaanza. Hadi wazazi pia lazima wa adjust katika bajeti zao. Wewe mtu mgeni umekuja, lazima utakula, lazima utavaa, lazima upangiwe hesabu za kwenda shule. Sasa wengine already wanaona kuna venye. Sasa wewe ukaingia katika environment kama hiyo. Sasa tunaambiwa tumepambana vita mingi, tumepigwa mambo mingi tu, matusi, wewe ni mjinga, wewe ni tumeitwa haya mambo pengine hata na wazazi wetu, tumeitwa haya mambo pengine na jamii ambayo tulikuwa tumezunguka. Pengine wazazi wetu walikuwa masikini venye walikuwa wanakompewa na wazazi wengine. Kuna vitu already tulishavibeba. Sign of a wound, yani mtu ambaye ako na hizi mavidonda ndani yake, ishara zake ni gani? Anger is a big one. Hawa watu wanakuwaga na hasira. Ndio maana hata pia mimi niko victim, nakuwaga na hiyo hasira, na ni wengi tu. Many men are irritable, kukereka tu, yani bila sababu tu mnakuta mtu tu amekereka. They are defensive, hawezi kubali kitu. Hizi ni ishara ya kwamba uko ndani uko na mavidonda. They show the emotion of fear, anxiety, depression, negative attitude, hopelessness or insecurity, impatient, low self-esteem. Hizi zote ni ishara ya kwamba huyu mwanamume ako na vidonda ndani yake. Najua mmeviona. Sasa najua hapa niko juu juu sana, too shallow. But hizi ni indication already. Na nikipima hii jamii, wengi ni victim. Wengi wameumizwa. Wanaume wengi wameishi na wazazi ambao walikuwa wakiwanyanyasa ama wakiwatukana, ama mzazi alitoroka, ama mzazi pengine alikuwa akidharauliwa na mzazi mmoja. Nyinyi wazazi wawili, mmoja akikua kushinda mwingine, impact yenye iko inaonekana kwa mtoto. Mama ukitukana baba, impact kwa mtoto. Baba ukipiga mama, impact kwa mtoto. Automatic kila kitu ambacho kina happen katika hiyo boma kinakuwaga na direct influence kwa mtoto, either positive ama negative. Kwa nini nasema hivi? Hizi akili zetu zinakuwaga kama wifi. Acha nichukulie mfano wa wifi kwa wifi zone ambayo hainaga password. Unajua kuna zile wifi ukiingia tu zina connect automatic, haijalishi ati kuna password ama ile tu ina connect, ni kama unajua password direct. Nasemaga password ama wifi kwa nini? Mtoto akizaliwa anakuwaga na akili huku ndani, ambapo sasa hiyo akili ndio inaitwa wifi. Ina connect any kind ya moods ya mzazi ama wazazi. Wazazi wakifurahi, watoto wanafurahi. Wazazi wakiwa na confidence, watoto wanapataga confidence. Wazazi wakiwa kimungu, already watoto wanapata kimungu. Chochote ambacho wazazi wanaogopa, watoto automatic wanaogopa. Kwa nini? Watoto wako na direct link na wazazi. Hivyo basi nasemaga kila saa, nyinyi wazazi wawili ambao mnakuja kuleta watoto, kuweni sana makini, kuweni sana makini. Jui Mungu akisema anataka watoto wamjuao Mungu, godly children, wakuwe. Lengo la kuingia ndoa ni kuleta watoto, watoto wakamjue Mungu kupitia nyinyi. Hii Biblia ni neno moja liliongelewa, lakini ni kazi ya kufanywa. Hivyo basi inaweza kuwa baba mahali alitoka alikuwa na hizi vitu, na sasa mmezaa watoto. Ni jukumu lenu nyinyi wazazi kuelewa, ndio muweze kujua tofauti zenu, changamoto zenu, muweze kuzibalance mbele ya watoto wasiweze kupata hizi vitu. Hii ni kazi ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutafaulu. Coping mechanism, denial. Wengi hizi ndio ishara, lakini.
Lakini sasa venye watu wana cope nazo. Sasa nimeongelea vitu mbili hapa: denial, pretending nothing painful ever happened to them. Sasa hii kitu ni mbaya, wenye hawajakubali kuadmit kwamba ni kidonda niko nacho ndani yangu, wanaishi kukataa, denial, but lazima itaonekana. Waswahili walisema mficha mauti, mficha magonjwa, kifo ikizindua. Ama kwa mfano umeumia mahali, usipoonyeshane, ufinike hicho kidonda, kama ni cha mguu kitakula mguu, na usipokuwa makini hiyo mguu itakuja ikatwe. Sasa afadhali ushughulikie iko kidonda kidogo kipone, uishi vyema. Lakini hiyo denial, it's a very poor way of handling wounds. Ingine, aggressiveness, aggression I mean. Some men channel their woundness into some aggressive emotion or habit, from crime to violence to drugs to sex. Watu wako na vidonda. Hata nikisema miziki inachangia, nikisema kuko na lustful inachangia. Hawa watu wanakuja kupatwa victim wa mahali walitoka kwa familia. Sasa wako na hizo hasira ndani yao already, wako na hizo vidonda ndani yao already. Sasa wanatafuta kitu kitakachowafanya wahisi vizuri. Wanajipata kwa drugs, wanajipata kwa ngono, wanajipata kwa crime. Mtu anafanya mtu ubaya. Kwa nini? Pengine aliona mamake aliachwa na babake, mamake akapitia shida mingi kumlea. Sasa ndani yake ako na uchungu. Sasa maisha yake yote anaamua tu mwanamume ni mbwa, na hata akipata tu mwanaume yote anaweza mpiga vibaya, muumize. Sasa anaweza amua hata aingilie drugs ama aingilie crimes. Akiona mwanaume yote mahali yeye anaweza mpiga vibaya, amfanyie kitendo tu, juu ako na uchungu ndani yake. Ama babake alitoroka kaacha mama, naye anaamua mimi sitawahi oa hawa wanawake. Ama pengine baba aliachwa na mama, sasa kijana akalelewa na babake, ako na uchungu ndani yake, kwa nini mama alienda, na anaamua mimi sitaoa, nitatia mimba tu kila mwanamke na niache hao pia nao wasikie ile uchungu niliyosikia kwa kuachwa na baba. Hizi vitu ziko kwa jamii na wengi wanapitia mateso. Pengine mzazi alifanya kitu, akaenda jela, akafungwa, mtoto akaachwa peke yake, mama akaachwa peke yake. Wengine wazazi, pengine mzazi mmoja alifariki kamwacha. Hizi vidonda ni real, zinapaswa zishughulikiwe. Sasa nasemaga sometime reach out to an orphan, fikia yatima, be a mentor to them. Hauwezi jua ni nini unafanya katika moyo wa huyu mtoto. Popote mtu yote mwenye shida anayekuapproach, hebu msaidie na roho moja. Pengine ni ushauri, pengine ni kumhold, pengine ni kumuhug, na usimchukulie aina yoyote ya advantage. Juu huwezi jua ni nini kinaendelea katika maisha yao. Usione mtu ana smile ukadhani ni raha, wengine ni vita wanapambana. Hii topic ni very sensitive. Passivity. Some men decide to let things flow. Once hurt, they lose the energy to stand up. They lose the energy to fight or address the issue. Kuna wababa wamepitia mateso katika maisha yao. Lakini nilikuwa nasikia story yake. Babake na mamake walikufa akiwa mdogo, akalelewa na wajomba na maaunties, mashangazi. Sasa katika maisha yake, yani aliishi kutengwa tengwa tu, kutaliwa, kunyimwa chakula, kulala nje, kutumia vitu second hand. Watoto wengine wa baba wakoli zao wavae, wakishamaliza ndo wapewe. Yani ameishi hivyo tu tangia utoto wake wote. Sasa hizi vitu wakati anakuja kuoa, hanaga zile confidence za mwanamume.
Usemi, hakuna woga. Kwa nini? Uoga amelelewa nayo tangia akiwa mtoto. Sasa imefika wakati ni mtu mzima, bado ako na hizi vitu. Amezaa, lakini bado ako na hii uoga ndani yake. Yeye ni baba, watoto wanamtegemea, waongeleshwe, waonyeshwe maadili, lakini kwa sababu baba mahali alitoka hana hiyo uwezo. Passivity, yani kupitisha wakati tu. Watoto wanakosea maadili, haongei. Mama anafanya vitu zenye haongei. Watoto hawaendi kanisa, wanake kimungu, haongei. Yeye ako tu. Sasa anazidisha ama anaangusha gari ya hawa watoto. Manake watoto mahali wametoka ni kwa baba, na mahali umetoka mara mingi unakuwaga na maswali napo. Kuna wakati maisha inanisukuma naenda kupiga magoti, naulizana na Mwenyezi Mungu, kwa nini baba? Kwa nini nauliza Mungu? Maana najua huko kwa Mungu ndiko nilitoka. Hii spirit yangu ilitoka wapi? Haya maisha yalitoka wapi? Haya maswali wakati niko nayo, lazima niende magotini nikaulize. Hayo ni maswali ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kuna yale maswali ya kibinadamu. Lazima sasa nitafutane na babangu. Sasa baba, mzee Chirima, hii maneno iko aje? Kuko hivi na hivi, kuko na hivi. Kuna wakati maisha ilinipiga somehow. Mwenye nilikuwa nataka tu kwa maisha yangu ni babangu. At least nimuulize haya maswali. Lakini sasa wakati niko na haya maswali na babangu hayuko, inakuwaga very hard. Kama kuna wale watoto, poleni, sio kupenda kwenu, baba aliaga. Huyu mtu anakuja mahali maisha inamfinya, inabidi mpaka anaenda kwa kaburi la babake, analia huko, baba nisaidie. Anatafuta tu father figure kwa maisha yake, mtu amsaidie, lakini hakuna. Hii dunia imebadilika kabisa, yani mtu ni mla mtu. Nakuta kuna mavijana wameolewa, walikuwa wanatafuta father figure, na mubaba anakuja mahali anachukulia kijana kama huyo advantage, anamtumia, anazidi kuua kabisa. Anasemaga these things, it is very emotional, lakini ni vitu zinatokea katika hii dunia, and I need to reach out there. Too many, too many people. Please, if you can feel me, help me. We need hizi ma society za men to men. Tena kana hizi na conference zenye zina, mi kwangu ni kama jokes. They are not serious. Men are in pain. A lot of men are in pain. Msionege wanaume wako club, wengine wao mkadhani ni kupenda kwao. Wengine wao wanapigana vita zenye ukapewa tu a little share of what they are experience, ambao vitu wanapitia wakati huo, experience wenye wanapitia wakati huo, ai, huwezi process, hauwezi. Ukiona mwanamume ameamua anaua bibi na watoto na anawazika. Ukiona mwanamume amebeba kashoka ameenda kuua mtu mahali, hizi vitu tumeziona zime happen, si ati nakuja kuzijustify, but deep inside these things, these men, they are crying out for help. They need a holding hand, someone to understand them, someone they can talk to, someone they can express. Tuko taifa ambayo a lot of men are depressed. Baba ametoka pengine kwa maisha ngumu, amepata bibi pengine sasa mpe faraja. Bibi sasa ndo anakuja kuwa kisirani na nusu katika maisha ya huyu mwanaume. Hadi mwanaume anafika mahali anauliza, sasa Mungu, really? Hata pastor akihubiri ati mimi nimekuja kufanya lengo, haoni. Maisha imemcrash, maisha imemfinya. Hata amefika mahali, tuendelee. Unfortunately for us men, Most of us never get to know what we are dealing with until we have left havoc in the lives of others, especially those we care about. Sasa wengine wetu wakati mwingine hawajui kama ni vidonda wanadili nazo. Mimi naongelea from my own experience. Nilikuwa na kidonda kikubwa. Sasa mara mingi wakati uko na kidonda ndani, unataka uumize watu wengine ndio wahisi ile uchungu unapitia. In the process unafukuza watu unawapenda zaidi, pengine mtoto, pengine bibi, pengine hata mzazi. Unajikuta umefika mahali unatukana, unapiga, unatusi, unalani. Huwa ni ile kidonda kule ndani najaribu kujiexpress. Hapo ndo naambiwa sasa hata kuna ndoa zimevunjika. Katika expression ya ile feeling, huyu mtu anaamua wacha nikalale na mwanamke ama nikakunywe pombe, na anajipata katika uaminifu ama shida za kutokuwa na uaminifu na bibi yake. Anajaribu kuja kuexplain vitu zingine, but inakuwa too late. Mama anakataa kumuelewa na anaamua aende. Wakati anaenda, huyu kijana sasa, baba ameachwa kwa kidonda kingine. Nakuta wengine wanakufa na depression, wengine wanakufa kwa madawa, wengine wanaamua hata wajinyonge. It is a serious issue and a very heavy issue. So let us face it and step up from this space of pain. All three are coping mechanism, not healthy way to heal a wound. Hizi tatu zenye tumeziongelea: denial, usiwahi kataa; aggressiveness, kuchannel hiyo woundness yako kwa emotion or habits za crimes, violent ama drugs ama sex. It is not a way. Passivity, it is not a way. Ni nyingi, but hizo tatu ni main ambazo zimebeba vitu zingine kadha wa kadha mingi ndani yake. Lazima tuzi address as men. Nasemaga lengo ni moja, kufaulu, lakini kufaulu ni njia. Katika hiyo njia kuko na mengi, na tuliambiwa wengine wetu hawafaulu. Kwa nini? Kuna vitu ndani yao ambavyo sasa vinawazuia wasifaulu. Mwenyezi Mungu ako upande wetu sisi sote tufaulu, lakini katika kufaulu ni akili na mtazamo. Kuna mambo mengine lazima yarekebishwe katika gharama zozote zile kwa maisha, ndo ziweze ama ndo tuweze kufaulu. Tuendelee. Father wounds ndio kitu mahali nataka nibase sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama nitaweza kumaliza nitafurahi sana. Hebu tuendelee. Father wounds. Fathers damaged by their father pass on the broken baton to their son, to their own sons. Sisema babangu alikuwa vibaya, lakini kuna venye babangu alikuwa ongeagi, nyamaza tu, ako tu provide, ata provide nyumba, kila kitu, but kuongea mara mingi angeongea, tulia tu. I believe kuko na impact fulani alinipea. Sasa alikuwa na maswali mingi, nataka kuaddress, nataka kukuja, nataka, but angeongea, angenyamaza tu. Believe kuko na kapati fulani. Sasa yeye na babake venye sasa mimi nilifuatilia historia, na zenye alikuja akaokoka, na babake hakuwa anataka aokoke. Wakati wake wa kuoa pia kuna mahali babake alitaka aoe mahali, yeye hakuenda huko, akajipea shughuli. Kuna venye alikuwa babake anataka asome, jamaa akaamua kwani sinasoma alafu niajiriwe, acha lazima nisome, si pesa ina haja nikasome ndo niajiriwe, acha nifanye shortcut. Akaamua akaajiriwe. Hiyo kitu ilikorogana na babake sana, mzee wangu sasa, babangu. Sasa kuna vitu wenye hawakuwa sawa hawa watu wawili. Na natumai kuko na vitu pia naye alizibeba akanipea. Hizi vitu pia mimi nilikuwa na hizi maswali. Ninakuwaga na hasira. Na hasira yangu najua root kuna mahali hapo. Very short tempered. Na Kufikiria kwingi. Nafikiria already nisha kitu ndogo, nisha probability zote zisha run zote. Sasa mara mingi nafikiria afu nakuja kureact. Sasa hizi vitu ziko, nisipochungana nazo nitazibebea mtoto wangu, na ni ishara ya kidonda. Hiyo passivity, aggressiveness na passivity, aggressive, aggression na denial. Nikikataa kwamba si yuko sawa na nitafute msaada, automatic zitamfikia yule jamaa. Natumai sisi sote, mimi najipatiana kama mfano, lakini kila mtu maisha utalesika ulilelewa mbinguni alafu kuja kwa hii dunia uangushwe tu kwa mtu mzima. Lakini kama ulilelewa kwa hii dunia, kila mtu ako na vita zake, lazima. Hata kama wazazi wote wawili walikuwa, kama wote wawili walikuwa wako hadi leo, nashukuru Mwenyezi Mungu, wamenilea mzuri, wamenisomesha, wamenilisha, wamenivisha mpaka mahali nimefika, nawashukuru. Lakini katika hiyo maisha yao already kuna vita zenye zilikuwa automatic. Nashukuru Mwenyezi Mungu sikuwahi waona wakilumbana hadharani, lakini obvious hakuna wanadamu wenye wawili wanaweza ishi pamoja bila kulumbana, lakini kuna venye walikuwa na hiyo hekima, wangelumania huko mahali wangelumania, kukorogana mi, lakini mbele yetu wange maintain peace. Natumai hiyo peace pia imeingia ndani yangu. Kuna saa wakati nachafuka sasa bibi yangu, lakini sasa ile peace ya wazazi wangu inakuja, wewe inaingilia hapa katikati. Naamkaga na reaction zingine nataka kufanya, lakini nakumbukaga babangu alikuwa aje. Hiyo kitu inaingiaga na najikuta natuliza hali. Sasa kuko na vitu, kuna uzuri na kuna ubaya. Nasemaga hawa wazazi wawili wanapatiana manual ya life kwa watoto. Sasa mnavyoishi nyinyi wazazi, tafadhalini, hii ni kuwaomba, kesho ya watoto wako haipo kama wewe utakuwa tu kazi yako ni kuvuruga, kuvuruga bwanako, kuvuruga bibi. Haiko, haiko. Hebu tuelimishane hii maneno. I think the earlier the better. Kabla wewe kijana haujaingia katika ndoa, hebu kwanza jipime, ulizia watu. Juu mara mingi wewe mwenyewe haujijui. Uliza watu wanaokujua, uliza watu wanaokujua, mimi nikoje, hizi tabia itakuwaje huko mbele? Hawa watu wakuchambua na usikize tafadhali, wakati wanakushauri sikiza. Mwingine akanishauri, baba, tulia, nyamaza, uko na mbio mingi. Na ni kweli mbio niko nazo. Sasa nikisikiza nitafaulu, nisiposikiza nikienda na akili zangu, hiyo ni kuanguka. Tuendelee. Dad is the most important man in your life. Manhood is supposed to pass from son, I mean from father to son. It is very heavy. Baba ni mtu wa muhimu sana katika kila maisha. Ndiposa pale Yesu alipoenda batizo, sauti ilitoka kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, sikilizeni yeye. Mbingu zilisimama hadi John the Baptist, Yohana Mbatizaji pia naye wote alitii. Yohana mwenyewe alipoona Yesu alisema, hapana, mimi wewe sistahili hata kugusa hata kamba zako ama kufungua kamba za viatu zako. Lakini ilikuwa imeandikwa yeye ndio angembatiza. Na after kumbatiza tu hivi, sauti ilitoka kutoka mbinguni, babake Yesu, huyu ni Mwenyezi Mungu, ikiongea. That was a confirmation voice. Hii confirmation, kila maisha katika hii dunia huwa inataka hii confirmation. Now this is a responsibility for all the fathers in this world. Tafadhali approve your son or your daughter and make it a habit. Approve them, waambie nawapenda na nafurahia uwepo wenu.
Usipomuapprove atatafuta approval mahali, na atakayempata, omba Mungu apate mtu mzuri, lakini hawa wazuri sahii majority tunaambua hawapo. Sasa wewe jukumu la kuapprove ni lako. Unaona vijana wa nduthi hawa, unasikia wanachukua tu wasichana wetu sana. Huyu mtoto ako na crave ya approval, haipati kwako wewe mzazi, ataipata kwa hao watu. Hao ni wasichana na mavijana, atabebwa na mbogi ya mtaa. Sasa kama mbogi ya mtaa ni wasee wa kushikisha mashashi, sishangae kuona mtoto wako ako kwa drugs. Kama mbogi ya mtaa ni wasee wa crime, ushangae kupata mtoto wako kwa mbogi za crime. Kama ni wasee wa mademu, usishangae. Kwa nini? Si wewe hujamapprove? Yeah. Nikichambua babangu au akiongea, na nilipenda sana Disco Vumbi, yeye angekuja kuniambia hiyo ni mbaya, angenipatia explanation. The moment unaambia mtu ni mbaya, haumpe explanation, una raise curiosity. Hii curiosity sasa utafanya huyu mtu afuate zaidi. Ukiambia mtu sex ni mbaya kama ni mtoto, usipompea details, ume raise curiosity na atakuja aifanye. Vitu mingi ambazo mzazi ameonya mtoto asifanye, mara mingi hizo ndio vitu anaenda kufanya. Kwa nini? Haukupatiana details za kutosha. Train huyu mtoto. Nasemaga kuanzia akiwa 0 years to 12 years. Hii ni time ya kuimpact mtoto positive. Miaka 12 ni miaka mingi sana. Umtrain kabla aingie shule, apate mafundisho sasa ya wazazi, ya walimu, kabla aanze kwenda kanisa, aanze kuelewa kimungu. Hiyo training huo umeshaianza na umeishikisha kasi, maisha yake yote yako safe. Ukimess hapa, it is a window yenye ikimiss imemiss. Hadi leo mi kizungu yangu iko na issue. Kwa nini? Ilimiss hiyo window, haiwezi kuwa correct, ngumu ngumu. Sasa hiyo window ni very important katika kila mtu. Hata kujifunza lugha ni hiyo window. Kuna neema tu ya watu fulani yenye wako na hiyo urahisi wa kushika lugha, lakini mara mingi yoyote inaanzaga hiyo 0 years to 12 years hapo. Environment yenye yako, vitu anaona, hizo ndio vitu anaabsorb. Usipokuwa makini, pole, yatakuramba. Tuendelee. Dad, the author of his life, the man of his childhood, is the best person to answer that question for the growing male. The boy wants to know what his hero think and say about him. That means the world to him. When the boy is pulling away from mom to find himself, he needs to find a male voice to affirm his masculinity. Father-son relationship is key to the calling out of manhood in every boy. That is heavy. The author, mwanzilishi wa huyu kijana. Kwa nini anakuwaga na maswali? Na njia wewe baba uliopitia, automatic mtoto wako atapitia. Inakuwaga mara mingi kama baba umesoma, automatic mtoto wako atasoma. Kama baba unafanya kitu fulani, automatic mtoto wako atafanya. Kama mara mingi number one role model wa mtoto ni baba. Jiangalie tu tabia zako wewe baba zinakuwaga na mtoto wako. Jiangalie jinsi unavyoongea, mtoto wako anaongeaga. Jinsi unavyo handle watu, mtoto wako ana handle watu hivyo. Automatic. Automatic. Kwa nini? Hanaga reference ingine huyu mtu, ni wewe. Sasa naomba wewe kwanza tafuta maneno ya Biblia, the Bible. Ukuwe constant na kitu chako. Mahali unapataga information yako ikuwe reliable. Ndio nasemaga tested path, the Bible. Conviction zako, clarity zako zitoke kwa Bible. Then utasimama pale firm kumapprove. Failure to it utaangusha tena gani.
Ni jukumu lenye halina retire. Nakwambia baba, tangia kanazaliwa, hiyo 0 to 12, hiyo stage ya kwanza, anaingia stage ya pili ya rebellion. Sasa hapa ni kutest yale mafundisho uliyomfundisha. Hii maisha inakuwagaje? Tunaendaga shule kusoma pengine miezi 4, miezi 3. After miezi imeisha, tunafanyaga mtihani, nini tumesoma, then tuende to the next stage. 0 to 12 years ni stage ya kwanza ya masomo, alafu anakuja kukuwa tested 12 years to 24. Akishakuwa tested, maisha inaanzaga 24 to 26 kujijenga, then aishi 40 na kuendelea. Sasa katika laini yake yote ya maisha, wewe kama mzazi, haijalishi amemea ndevu, haijalishi ako na watoto wake ama ako na familia yake, bado utakuwa mzazi wa huyo kijana ama huyo msichana maisha yake yote, katika phase zake zote za life. So ni jukumu lako. Uzazi haunaga retire. Alisema kuzaa si kazi, kazi kulea. Kuzaa tu ni kutia mimba miezi 9 ndo huyo ashakuja. Sasa kazi sasa inaanza hapo. Na kulea sio kupatiana tu, kulipa bills na kununua chakula na kulipa nyumba. Hapana, ni zaidi ya haya, ni zaidi na mengi zaidi. Na maisha lazima balance. Nakuta watu wengi sasa the Jay-Z, wazazi hawakubalance. Wazazi waliona tu pesa, kulipa majukumu, hizo ndio vitu za maana. Hawakuishi na watoto. Assignment, housework. I mean, maid, house help. Kila kitu house help. Mzazi huyo hauko. Huyo house help, huyo mtoto anajua huyo si babake ama sio mamake. Anajua. Na yeye anataka wewe. Lakini wewe kila saa ukitoka job umechoka. Assignment atasaidia ama homework, house help. Hey. It is a mess. Automatic akiona hizo vitu, yeye anajua tu babangu hanipendi. Anataka kubond, anataka connection na wewe na sio mtu mwingine. Hili ni jukumu huwezi lipatiana. Ati sasa mimi nimechoka, bibi yangu sasa ananitaka nitumanishe mwanamume mwingine aende ushughulikie bibi yangu. Kuna haijawahi happen, haiwezi. Sasa kuna vitu hazipatiani. Hata sasa bibi yangu amechoka, amue sasa yale mambo mahitaji yangu yenye mimi nataka anitumanishie mtu aende ushughulikie Baraka. Ni sawa hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa watoto. Jukumu la kulea si la huyo msichana wa kazi ama kijana wa kazi ama pasta ama mwalimu ama caretaker. Ni lako. Endelea. Dad responsibilities ziko 5. Zianze. Every child expect dad to be present. Tafadhali, uwepo wako kwa mtoto wako ni kitu cha kwanza. Hanaga shida na chakula, hanaga shida sijui na nguo nzuri, hanaga shida na chochote kile. Mtoto anakuhitaji wewe binafsi. Naomba ulijue hilo. Wewe ni mtu wa maana kwake, sio pesa zako, sio chochote chako. Hanaga shida na hizo vitu, hana shughuli. Huu ndio binadamu ya kwanza. He need to be there, available and active, involved in his activity. Lazima katika kucheza kwake uwepo. Shika mtoto mkono, mpeleke shule, fanya assignment na yeye, enda katika activity zake za shule. Akirudi kwa nyumba, kama ni kufua nguo, msaidie, pika na yeye, mfundishe kupika. It goes long way. It goes very long way. Una prove vitu kwa huyu mtoto, atakuja kukushukuru baadaye. Na umejenga familia yake huyu mtoto mahali ataenda. Usichukulie vitu casual, ati atazijua. Hapana, anataka kufunzwa. Dad provides. He's responsible for vision and resource such as school fees, housing and food. Be a provider. Be a provider. Chakula, pesa ya nyumba, mavazi, be there.
Be there. Ukizifanya atakuja fanyie wake, usipofanya hata ziona maana venye wewe hukuziona maana. Kama babangu hakuziona maana, mbona mimi nizishukulie muhimu? Next hatafanya kule mali ataenda, na sasa sipofanya huko mbele, si hii gari imeanguka. Hizi mashida mingi za familia nasemaga source ni baba. Sasa nakuja at least kujaribu kurectify vitu na tusaidiane tuweze kurectify. Dad protect his child from social, spiritual, moral, environmental and physical harm. Sema nimeziongelea roughly juu juu, lakini nitarudi hii topic, naisikia uzito wake na lazima turudie hapa. Dad protect child from social. Social hii mambo una sasa hiyo miziki, hizo conversation, hizi vitu zote hizi ni jukumu la baba kuprotect. Tafadhali chungana na vitu mtoto wako anasikiza, chungana na marafiki ambao mtoto wako anajihusisha nao, chungana na kind of spirituality. Kuna four types of spirituality: Illuminati, uchawi, umungu, ushetani. Siyuko sure, but all these kind are spiritual. Sa lazima ufundishe mtoto wako type gani ya spirituality ndio safe kwake. Uko uchawi yako madhabahu ambao ni wrong. Usipofundisha mtoto wako atatekwa na hizi media. Juu sasa wote wanafanyaga marketing, naonaga marketing ya Illuminati, wanafanyaga marketing zao katika social networks ziko mpaka wengine wanawekaga ma signboard siku hizi live, hawajifichagi tena, ziko. Usipokaa hapo na mtoto wako utashangaa amekuwa recruited huko bila wewe atakujua. Sasa ni jukumu lako wewe mzazi, simama, linda imani za mtoto wako na anza hii kazi akiwa mdogo, usiache ikasonga. Ikisonga itakuwa shida. Moral, fundisha mtoto wako maadili, kuheshimu wazee, asitumie lugha chafu. Utakuta sasa wazazi wengine mnatukanana kwa nyumba, mnaleta pombe kwa nyumba, uko na tabia za kulala na wanawake tu, yani watu wana kuvaa uchi uchi, wao ndo watu unapenda, piga picha fani fani, unajihusisha na mtu yote, yule mtoto anaona. Sasa ni maadili gani unamuonyesha? Alafu akianguka uanze kulalamika mtoto wako ni mbaya, na ni wewe uliyemfundisha. Kwa nyumba uko na cabinet ya pombe, mnakuja kulewa kwa nyumba, house party kwa nyumba, makufu kwa nyumba, watu wanakuja kudance dance hapo, anaona tu mtoto ana absorb, anaona okay, kwa hivyo hii ndio this is the life now. Hey, baba, hey, hey. Environmental and physical harm, hizo ni self explanatory. Hii ni kazi baba, hii ni kazi. Dad in the child's prophet. Dad is the child's prophet. Wewe ni nabii wa huyo mtoto wako. He tells his son who he is. Guide him in behavior, discipline or correct him. Prepare him for the future and promote him by opening new door. He is the encouraging, comforting and hope giving prophet. Every boy needs a prophet to guide him through the journey of life. Wewe baba, hili ni jukumu lako. Mtoto wako lazima umfunze tabia, umfunze heshima, urekebishe zile vitu ambazo haziko sawa. Prepare him for future, muandae kwa kesho yake. Ambie mtoto wako, wewe kesho ni bwana ya mtu, na kukuwa bwana ya mtu, muonyeshe jinsi gani ya kukuwa bwana wa mtu. Kupenda bibi yake, ambao kupenda bibi yake ni wewe upende huyo mamake. Kuprovidia mamake ni kuprovidia bibi yake. Sasa wewe providia huyo mamake hivyo. Ambia mamake unampenda akiwa hapo, haki mamake akiwa hapo aone, na usiwahi haki mwanamke mwingine yote. Yaani usiwahi onyesha mapenzi, ukaribu wowote na mwanamke mwingine kando na mamake. Sasa pia yeye ataona okay, iko sawa, sio lazima kuwe na mama peke yake. Vile vitu ambavyo unataka mtoto wako akaishi, wewe ishi hayo maisha. Hiyo ndio njia ya kipekee Ya kufundisha huyu mtoto wako maadili. Sasa usiangushe gari wewe baba, manake uko na responsibility kubwa, uko na jukumu zito. Unaambiwa haya maisha yako sio yako peke yako, kuna watu wengi sana yanawahusu. Nikiongea continuity katika the previous chapter ya kwamba kuna the cause, community na continuity. Kitu ambavyo unasimamia the cause na community ambayo ni familia yako ya kwanza. Hawa ndio watu watakuwakilisha wakati huo umeenda. Continuity yako lazima sasa zile legacy principle ambazo ulisimamia tuzione kwa watoto wako. I believe Baba Kenyatta, tumuitaga Baba Kenyatta ni mwanzilishi wa taifa, akazaa Uhuru Kenyatta, akakuja akatuongoza pia yeye. Huyu baba aliimpact vizuri sana mtoto wake, ndio maana mtoto wake akafikia haya malengo hapa juu. Alijifunza kutoka kwa babake, tuliona of course. Sasa mambo hapo hayakwenda sawa, tuliona. Ujue pia haya mambo ambayo hayakwenda sawa aliyaona kwa babake, na yaliyoenda sawa aliyaona kwa babake. Hivyo basi, wewe mzazi, tafadhali uko na jukumu, na tusidanganyane ati ni jukumu rahisi, ni zito, lakini lazima. Waswahili alisema ukiyavulia nguo lazima uyaoge, lazima uyaoge. Na tafadhali mimi nakuomba tu, lengo langu ni kuleta kimungu katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Ili jukumu ni zito, mimi kama mimi peke yangu siliwezi, lakini tukisaidiana hii kazi tutaifanya. Na ukinisaidia umesaidia Mwenyezi Mungu, na hata wewe pia mwenyewe unajua ni kimungu. Hebu tusimame katika jamii zetu. Ni kazi ngumu, lakini anayetusaidia ni Mwenyezi Mungu, sio sisi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tuendelee. Lastly, dad, a dad is a priest. He is a teacher of faith, value and religion. Dad need to provide or guide in the process of finding the answer to the ultimate question of life through the eyes of faith. Who I am, where I came from, is there life after death? Is there meaning to life? Dad gives the building block for his child worldview. Nasikia hizi vitu. Dad is immensely important to the life of his son. If dad does not fulfill his role, a lot may not go right. The son usually sustained a wound and the journey of manhood is affected. It will be affected. So tafadhali, tutaendelea juu ya time, but itakuja niongelea about absentee fathers, abusive dad, passive dad. Hizi ni vitu zinaleta impact mbaya, bad behavior, dads behaving badly, controlling dad. Hizi vitu zote lazima tukuje tuziongelee, na lazima nitafute more information, tukuje tuelimishane. Lakini kwa leo wacha tubase na hizo vitu tano: be present, provide, protect, prophetize, be a priest. Kila mtu, Yeremia alivyosema ama Yeremia alivyoambiwa na Mwenyezi Mungu, kabla sijakuweka katika tumbo la mamako nilikujua, nikakutakasa, nikakufanya nabii wa manabii kwa mataifa. Ina maana hata pia mimi babangu hajui nini kilichofanya Mwenyezi Mungu akanileta. Na hii maneno babangu angeniambia mapema, kuna makosa yenye mimi niliyafanya, singeyafanya. Maanake sasa ningekuwa na hii mtazamo katika maisha yangu ya kwamba maisha yangu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ashanipangia. Kuna makosa ambayo tunayafanya sana sisi wazazi. Tunaambia mtoto akasome kwa bidii apate kazi, Sasa umeweka diversion ya mtoto, badala ategemee Mungu, ajue maisha yake yako kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Mtoto anakuja kujua maisha yake yako mikononi kwa vitabu na masomo. Sio mbaya, lakini babako angeniambia. Sasa mimi like najaribu kucorrect, lakini najua in the process ya kufundisha mtoto wangu already nitampea, na wewe pengine utapea mtoto wako. Ambia mtoto wako, simwambie sana details za mambo ya kumzaa nini nini, unaweza raise curiosity, lakini mwambie kwamba ametoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alisababisha akuje kwa hii dunia kwa sababu ako na kazi, ako na mchango kwa hii dunia. Anapasa apatiane kwa watu wa Mungu kabla hajaondoka. Mtayarishe kwa hilo. Mimi sasa kama niko na jukumu, mimi sasa hii sababu ya mtoto wangu kuzaliwa mimi sijui, lakini Mungu anaijua. Sasa mimi siwezi enda muulizia, nimpe jukumu yeye mwenyewe akajiulizie. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika spirit zake zitamwambia. Akishajua kazi yake, mtoto alituambia mapema ndo best. Akishajua kazi yake akiwa mtoto, maisha yake ita run smoothly. Kuna vitu mingi hatafanya. Vitu mingi tunakutaga watoto wanafanyaga. Ay, jamaa kaimba mtoto wangu akiitwa KU nitakataa. Hakunaga masomo KU nishakataa. Anaingia wiki 2 ashafundishwa introduction. Baada ya wiki 2 ashajua reproduction. Hii kitu ya reproduction, nakumbuka I was in class 6. Mambo ya reproduction tukianza kufundishwa, aki nilikuwa napenda hiyo topic vibaya sana. Hey, I was very active. I think hata nikiwa class 4 already nilikuwa nishafika class 6 kusomaga hizi vitu. I was too curious about this stuff. Ilipofika nilikuwa nafurahia katika topic zote. Ai, hiyo kitu ni kitu tunazaliwaga nazo. Ni kitu tunazaliwagwa. Yaani unajua iko katika continuity ya life. Sasa ni Mungu anaiweka, alitengeneza in that design. Sasa ili swala nasema siku nyingine, mambo ya ngono ni jukumu lako wewe mzazi uwafundishe katika priesthood, unaambia teach them, teach them a lot of stuff. Biblia inasema hii ni kazi yako wewe mzazi. Kwa nini usipomfunza atafunzwa? Sasa kwanza umjibie the ultimate question, ametoka wapi? Yeye ni nani? Na wapi anaenda? Na ako hapa kufanya nini kwa hii dunia? Akishajibu, I think ni maswali matano hapo. Akishajiuliza haya maswali, ama ukimpa hiyo kazi ajiulize haya maswali, ajijue mtoto wako ako safe. Hakuna kitu yote huku nje itamwangusha. The moment wanaolewa, wanaume wanaolewa wako na shida ya identity. Hajajua yeye ni mwanamume na ako na jukumu la kuendelesha maisha. Already kwanza ako na father figure wound. Either babake alimtenda, babake alikuwa passive, babake alikuwa huyo abusive dad, pengine akaingisha kidonda. Sasa kidonda kilikuwa kinapaswa kitibiwe, lakini aliyempata kumtibu kidonda akamchukulia advantage, akaanguka kwa umende, akaolewa. Mara mingine watoto wengine wanafanyaga hizi vitu kuumiza baba zao. Kama ulinifanyia hivi na mimi nitakufanyia kitu, wewe utaishi kunikumbuka. Ana mesi zaidi. Sasa sisi watoto, babangu anaweza toa laana ikanishika, lakini mimi sina uwezo wa kulani babangu. Babangu ako na uwezo wa kunilani juu ako na ana stand na authority, imetoka kwake automatic. Akinilani laana yake itanishika. Sasa chochote chenye babangu mimi alinifanyia sinaga uwezo nayo hati kumlaani, lakini yeye chenye alichonifanyia kinaweza kuniaffect, lakini kwake hakuna laana. Sasa mimi nikajaribu kufanya kitu hati niumize babangu, mimi nitabeba laana na hakuna kitu kitafanyika. Na mara mingi sasa mtoto akijaribu kufight babake, wewe babako unayefight naye, unayempigana, ashamaliza maisha yake, wewe ndo yako yanaanza. Sasa nani ataumia hapo? Kuna masuala mengi unapaswa yashughulikia hapo mbele yako, lakini sasa umerudi kuleta energy backwards. Wewe utaangusha gari, wewe utaumia. Sasa haya mambo yote ni kubalance. That's why nasema maisha it's about balancing. Kwa nasoma mahali ingine asubuhi hapa hivi inasemaga ukitafuta mafanikio sana Bila ndio hii. Huyu ni aliandika kitabu gani? The Monk Who Sold His Ferrari. Jina imenitoka kiasi. But anasema elevating your mind and body to their highest level without nurturing your soul would leave you feeling very empty and unfulfilled. Yaani ukitafuta mambo ya dunia, kusoma na mwili bila kupandisha kispiritual kiroho chako, utajifeel uko empty. Alikuwa anajaribu kuleta principle gani? Maisha ni kubalance. Ukitafuta pesa ambayo ni vitu za dunia, utafute mambo ya mwili pia, uishi healthy life, upige gym, ukule mzuri, ukule mamboga hivyo. Na pia kiroho, usikuze eneo moja zaidi ya jengine. Mafiga sawa, maybe watu wamezaliwa kwa gas, enzi za magasa ujuage, lakini mafiga, mimi mtu wa Mombasa, kuna kuwaga na majiwe matatu. Sasa ndio sufuria iekelewe pale juu. Jiwe moja likitolewa, hakuna chungu kitaangikwa pale juu, hakuna sufuria litasimama hapo juu, litaanguka. Haliwezi. Juu ya kila jiwe liko na umuhimu wake, lile linategemea hili na hili linategemea hili, ndio ile kitu kisimama. Hivyo basi maisha yamebebwa katika misingi mitatu: akili, mwili na roho. Hizo vitu tatu lazima zote uzikuze kwa usawa. Usitafute tu pesa kila saa. Tafadhali tafuta wakati, enda kanisani pia ukajazwe kiroho. Ukitafuta, pata wakati wa mazoezi, wa kuchunga afya yako. Unaweza tafuta pesa na afya, maneno ya Mungu waache, kiroho chako kitashuka. Utafute mambo ya kimungu na kutafuta pesa, mwili wako waache, utakufa na magonjwa. Yeah. Unaweza tafuta pesa na mambo ya aitwaje, mambo ya mwili na Mungu na pesa ukose. Kuna nabii katika Biblia sema yeye aliishi maisha mzuri sana ya prophet nabii, lakini wakati alikufa aliacha deni na watoto wake walikuwa wakuja wachukuliwa wakauzwa. Huyu nabii sasa yeye alikuwa ameishi maisha ya kinabii ya kimungu sana na maisha ya kimwili, maanake alikuwa afya, alikaa kaa kitapaka kadhaa, alikaa kaa. Lakini sasa swala la hela sasa na mind na mambo ya kidunia hakuwa sawa huku, akaangusha gari. Haya maisha lazima tu ya balance katika kila upeo, mambo ya kiroho, mambo ya kimwili na mambo ya kiakili. Haya yote tu ya balance. Unavyoishi pia na jaribu kubalance life kwa watoto wako, waone, wakuone ukitafuta, wakuone ukifanya mazoezi, kukula mzuri, wakuone ukienda kanisa. Unatengeneza ka pattern kwa hawa watu, wakati wanakuja kufikia mahali wewe upo, watataka kuishi hivi na kuprotect na kuprophetize. Sasa nasema katika hapa ili swala la kuprophet, kwanza wewe pia ujue njia. Unajua sometime maybe, unajua wazazi wetu wao walijua Mungu but hawakujua maandiko sana, na kama hata walijua maandiko, walikuwa wametoka enzi ya udictatorship, walikuwa wametoka enzi ile ya mzazi baba haongeagi, kuna kiti ya baba yenye haikaliwagwi, iko by hata kwetu iko ilikuwa kuna kitu sasa ya mzee hapo mwanzo ukakuta umekalia hapo. Hiyo ni vita zingine zenye hata hujui zitaishaje. Sasa baba alikuwa akiingia kwa hiyo nyumba, nyinyi wote mnanyamaza. Baba ameongea, akisema kitu ndio hivyo, nyinyi wote mnafuata. Sasa natumai hii ni maisha alitoa kwao akaileta, but sasa tumeleta hii modernity yenye huu modernity si ati yote ni mbaya. Kuna zingine nzuri. Sasa anasemaga Mungu alitupatia free will tuweze kuchagua nzuri na mbaya. Kuna mitindo, nimegusa hadi mitindo leo, sawa. Kuna mitindo hapo iko kule majuu, walituletea nguo tulikuwa tunavaa kama sisi Waduruma, sasa tulikuwa tunavaa mahando, nguo zingine tufupi hivi, alafu yani tukaletewa nguo za kutustiri mzuri, ehe, kama suti ni za kutoka majuu, lakini hao hao wakuja kutuletea sasa hizi masweatpants, hizi nguo fupi kabisa, ni kila kitu kiko nje, hao hao. Sasa tuweze kupima ni gari gani nafaa na inapaswa kuvaliwa wapi. Haya mambo yote ni kufunza, wafunze, wakiona watatamani, but waambie hivyo sio sawa. Kama mimi sasa napigana na hii mitindo na hii miziki, kwa nini hii inaangusha watu? Mungu akiniajalia nikifika tu mahali pa influence, hii.
Hii nitaliongea. Wacha tukosane na watu, maanake najua hizi fashion ni biashara, naelewa, lakini the consequences ambazo zinaacha. Wacha nitetee wanaume, wacha leo nitaelezea hii kisa. Ni kisa fani kidogo, lakini kuna jamaa fulani, sisi wanaume tuko na vichwa mbili, chomoa aerial. Ile kichwa ya hiyo ya ile ingine, achana na ya akili, ile ingine yenye hainaga akili. Iliambiwa, ilifunganishwa na gun na trigger, alafu mwanamke asimame mbele yake, yule mwanamke adance akiwa hivyo. Elewa, unaelewa akiwa hivyo namaanisha nini? Huyu jamaa akaambiwa asifunge macho, aangalie, ikiamka ina pull the trigger na akufe, na isipoamka amepona ndani ya dakika 5. It was a test. Na hapo angepona, huyu jamaa alikuwa mfungwa na amehukumiwa maisha. Ndani ya dakika 5 akae pale, yule mwanamke afanye chochote chenye atafanya na asiamke, apone aende. Na test ikaanza. Jamaa dakika ya pili mwanaume alikuwa ameenda. Sheria ilikuwa asifunge macho, lazima aone. Dakika ya pili jamaa alikuwa ameamka na alipull trigger na akakufa. Namaanisha nini? Hizo manguo zenye mnavaa, mwanaume yoyote mwenye ataishi kuangalia, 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 anajawa tamaa, tamaa, tamaa ya dopamine, ni part ya brain, kukuwa honi. Sasa haya maneno yanapasa yakuwe chumbani, akuwe na hiyo akili kwa bibi yake pekee, lakini zikijaa kwa society, wangapi hawana kama bibi? Vijana wangapi wako shule? Vijana wangapi ni wadogo? Na Mungu amewatia hii kitu ndani ya akili zao. Hii mitindo inajaza hiyo spirit ya ngono. Ikijaa, na huyu mwanamume hana pesa, atataka hili tendo kutumia nguvu. Wanaume wako jela, wanaume wengi wako jela. Mbaba amenyimwa na bibi pengine, na anaonaga hizi vitu kila saa, ataanguka na wengine, ameangusha ndoa. Haya, hii mitindo inajaza spirit za ngono, lustful spirit kwa jamii. Spirit za ngono zikidominate, mandoa zinavunjika, watoto wanaachwa, wanawake wana complain. Hili ni jukumu lazima tulibalance, both men na ladies. Ati ni msemo, ati ni style, my dress my choice. Hadi fulani kakaimba, tumekuja chokoza, usidhani umepata nafasi. Hizi manguo za uchokozi zinaangusha jamii. Unajua wanaume kuna wanasema, oh, acha wavae, wanasikia utamu, wanaona mzuri. Ukweli hiyo pati yenye nasikia utamu haitabaki kwa utamu. Hizo ni chemicals kwa mwili wako zinakuwa released na zitaanza kuhitaji. Utajipata kwa tabia za ngono, utajipata kwa malaya, utajipata unataka wasichana, na utajipata hizo hamu zako hata hazitawaisha. Mungu hazishagi. Hii ni kama njaa, unakula unashiba, dakika hata masaa mawili haishi tena, ushasikia njaa tena. So hizi vitu mkizijaza na hizo mitindo, Kenya yetu bana, kuitibu itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Hizo mandoa zitavunjika sana, hao watoto hawataolewa, hizo ngono zitakuwa. Wewe mzazi utatafuta pesa sana, utapeleka mtoto shule, utake asome, ako second year ashaolewa, kwa third year anaishi na wanaume kuni daily, amedrift. Malengo, goals hazitafanywa, shida zetu Kenya hazitawaisha. Manake hilo swala la ngono liko na pati katika akili. Akishaanza kupata mautamu ana drift. Ngombe yule mwanamume alijua ikiamka Nita pull trigger na nikufe. And he was willing to die. Not willing, ali lose control and he died. Katika Biblia venye nasomaga, anayepoteza ni mwanamume, sio mwanamke. Biblia haijaongea sana wanawake ati wasifanye hiyo tendo. Imeongea tu immoral, na ni mwanaume asiende. Mwanamume azinee na mwanamke hana akili, mwanamume hana akili. That is Proverbs 6:32. Sasa ni mwanamume yenye the Bible inaongelea, tafadhali usiende, tafadhali wewe mwanamume. Juu ili tendo linamaliza mwanamume. Ikiongelea la mweli, that is Proverbs, mambo ya pombe. Ni mwanamume. Pombe si ya wafalme. Wacha wanywe pombe, wasahau shida zao na mateso yao au maskini, lakini sio yako wewe mfalme. Lakini bila hizo mamiziki, hizo mamitindo, ni jukumu la media, ni jukumu la wasanii, ni jukumu la serikali na jukumu la mimi na wewe. Wewe nisaidie injili ifike. Mimi nang'ang'ana mahali niko, si ati nimelalisha. Mimi daily niko hustle. Hustle daily. Kuna vitu natafuta, najua nikivipata. Maruzi akasemaga success ina demand authority na success ina demand influence. Ukisucceed katika njia yako, influence itakuja. Sasa Israel Mbonyi anakuja, amesucceed, watu wengi sana wataenda huko. Aling'ang'ana na safari yake ya mziki akaimaster, na sasa anapatiana kipaji chake kwa dunia. Dunia inamhitaji. Chochote chenye Israel Mbonyi anaweza ongea ni kama sheria. Miziki, mitindo. Shetani alitumia kina Nicki Minaj, akina Beyonce, wako na umaarufu, wako na influence, wako na success na wana impact the world. Katika hizo maroho spirit mbaya za ngono za kishetani, na dunia imeanza kuona hii ndiyo mtindo. Na sasa sisi Wakristo lazima tusimame na sisi tuonyeshane mitindo ya kimungu, lakini kwa mitindo yetu kuonekana lazima tukuwe na kitu, that is success. Na success ni principle, discipline, heshima na bidii na maombi, na tutafika. I believe tutafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Juu ni sheria ya Mwenyezi Mungu tufike, tulete uwepo wake katika hii dunia. Tutaendelea kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu na zaidi. Mbarikiwe sana, tushinde poa.